Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi ila siratil mustaqim, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaim bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa TV yetu hii ambayo unaifuatilia katika darsa mbalimbali, na leo tunakwenda kujifundisha jambo lililokuwa muhimu la kufanya kazi ya da'wa, ahamiyati da'wa. Ama kazi ya da'wa ina umuhimu wa hali ya juu kama ambavyo tumeona katika aya nyingi za Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akieleza kwamba Waislamu tunatakiwa kujihimiza katika jambo la kuweza kuitangaza dini. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndiyo maelekezo yaliyokuja kwa sigha ya Qur'an baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mmekuwa umma bora kwa ajili ya kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Kwa hivyo suala la kuweza kuamrishana yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya ni jambo lililokuwa muhimu sana katika jamii yetu na haswa katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo sisi kama madai, lakini pia na jamii yetu miongoni mwa mashehe, maustadhi, waalim pamoja na maimamu, ule wajibu wa kuweza kutangaza dini au kufikisha ujumbe katika umma ni wajibu wa kila mmoja wetu. Na haya ndiyo maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimueleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aseme, qul hadhihi sabil, Muhammad sema huu Uislamu ndiyo njia yangu, ad'u ila Allahi ala basira, na waita watu kuwaelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutumia ujuzi, ana wa man ittaba'ani, kazi hii naifanya mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale wenye kunifuata mimi. Ndugu yangu mtazamaji, wajibu wa kuweza kufanya kazi ya dawa ni wetu sote, na hata ukisoma katika Qur'ani utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza namna ya kuifanya hii kazi hakuweka vizuizi wala hakuweka hili ni kundi fulani na hili si kundi fulani. Alitutaka sote kwa pamoja tushirikiane katika kuifanya kazi hii ya dawa. Kazi ya dawa ni kazi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema na kuifundisha kwa masahaba, lakini pia aliweza kuweka msisitizo wa hali ya juu. Angalia dini yetu ilivyoweza kuenea katika ulimwengu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa mara kadhaa, ukiacha mafundisho ya kuelekeza umuhimu wa kufanya kazi ya dawa, alikuwa akiwakusanya masahaba na kuwaelekeza baadhi ya mambo. Yauma min al-ayyam, moja miongoni mwa masiku, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwakusanya masahaba aliwaambia, inni uridu minkum an ab'athu ba'dukum ila muluki al-arabi wal-ajam fala takhtalifu alayya kama ikhtalafat al-yahudi wan-nasara, mimi nataka kwenu kuwapeleka masahaba wangu kwenda kueneza Uislamu kwa baadhi ya wafalme wa Kiarabu na Kiajemi, ili liyad'uhum ila al-Islam, mukawalinganie wao kufikia Uislamu, waujue Uislamu. Lakini anawaambia fala takhtalifu alayya, musije mkanipinga kwa yale ambayo nitakayokuwa nimewaelekeza na kuwataka mkayafanye. Angalia adabu ya masahaba katika kuelewa umuhimu wa da'wa. Pale pale mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasema, nahnu ya Rasulullah, sisi ewe Mtume, nuaddi alaika, tunatilia nguvu jambo lako, fab'athna haythu shi'ta, tupeleke sisi mahala popote unapopataka wewe, yani tuko tayari. Kama ingekuwa ndio leo katika nchi yetu ya Tanzania ambayo kila mmoja anaweza kufikiri labda anatakiwa apangiwe kwenda Songea, anatakiwa aende Mbeya, anatakiwa aende Tunduru, anatakiwa aende sijui Mbamba Bay, anatakiwa kwenda mahala popote. Maswahaba wanamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu ya Rasulullah nuadi alaika fab'athna haythu shi'ta, ewe Mtume tupeleke, tuko tayari, tunatilia nguvu jambo lako, popote unapotaka twende, tuko tayari kwenda kuifanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa umma bora, umma Nabii Muhammad, si kwa sababu ya kuvaa kanzu, si kwa sababu ya kuswali sana, hapana. Kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa umma bora kwa sababu gani? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi mmetoka kwa ajili ya watu, na kutoka kwenu taamuruna bil ma'ruf, mnaamrishana iliyokuwa mazuri, yaliyokuwa mema, Watanhauna 'anil munkar, na mnakatazana iliyokuwa maovu na iliyokuwa mabaya. Watu'minuna billah, lakini kubwa zaidi nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu, wajibu wa kufanya kazi ya dawa hauishii kuwa kwa watu wa tablighi tu. Mara nyingi tunaona wajibu huu ni kwa wale watu wa tablighi tu wanaotoka wakapita katika baadhi ya maeneo, katika mitaa, wakapita katika baadhi ya misikiti, na hutokea baadhi ya watu wakawabeza wale watu, wakaona kama ni watu ambao hawana shughuli ya kufanya. Allahu akbar. Kazi ya dawa ni kazi yenye silsila kutoka kwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu wangu mimi msemaji na ni wajibu wako wewe unayenitazama kuhakikisha kazi ya kutangaza Uislamu inafika katika jamii yote iliyotuzunguka. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.